Na mtazamaji wa Umela Media, mara baada ya kwamba Simba wamefanya usajili wa kukata na shoka, usajili ambao watu wengi hawakutegemea, wa kumleta mchezaji kutoka ASEC Mimosas ambaye anafahamika kwa jina la Aubin Kramo mwenye umri wa miaka 27. Sasa wachambuzi mbalimbali wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na usajili huo, na miongoni mwa watu ambao wameweza kutoa mtazamo wao ni pamoja na mchambuzi Wilson Oruma, mzee wa Jambia. Ye binafsi kwanza kabisa amesema Simba bana wameamua kufanya mabadiliko kweli kweli kwenye kikosi chao kwa sababu ni wazi msimu uliopita kulikuwa na maeneo mengi yaliyokuwa yanaleta mushkeli na ni vyema akaweza kufanyia mabadiliko katika dirisha hili kubwa la usajili. Wamemchukua Kramo ambaye ni top class player barani Afrika ambaye ametokea kwenye klabu ya ASEC Mimosas kama tegemeo. Anakuja ndani ya Simba kuongeza chachu kwenye safu ya ushambuliaji. Anakuja ndani ya Simba kuongeza kasi kwenye eneo la ushambuliaji akiwa anacheza mbele ya Clatous Chota Chama, huku akiwa anapambana na washambuliaji wengine kama vile Osumba Onana ambaye naye ni usajili mpya kutoka klabu ya Rayon Sports ya pale Rwanda. Kwa hiyo huyu ni mchezaji mwenye uzoefu mkubwa, amezoea mechi za pressure na amezoea kucheza mashindano makubwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ataisaidia Simba katika michuano atakayokuwa wanashiriki. Lakini vile vile ni kwamba Essomba Onana anatoka kucheza kwenye moja ya ligi ambazo ni kubwa barani Afrika, kwa maana ligi ya Ivory Coast. Inapokuwa naizungumzia ligi ya Ivory Coast, ni ligi ambayo imewazalisha mastaa wengi sana, lakini vile vile ni ligi ambayo ina historia kubwa barani Afrika, inazalisha wachezaji wakubwa ambao wengine wanakwenda kucheza soka barani Ulaya. Kwa hiyo kwa vyovyote vile akija Tanzania, anapokuja Tanzania anakuja kuongeza zile skills alizokuwa wanazitumia kule upande wa ASEC Mimosas, basi anaweza akazipandikiza pia hata kwenye ligi ya Tanzania. Anakuja ndani ya Simba, anakutana na kocha kutoka Brazil, Robertinho Oliveira. Maanake ni kwamba itabidi aweze kuzifuata falsafa za Oliveira ili waweze kwenda sawa, lakini kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu yeye ni professional player, maanake ni kwamba lazima atakuwa na uwezo wa kuweza kukopi na falsafa za kocha Robertinho. Lakini vile vile kwa sababu ni professional player, mkataba wa miaka miwili ambao amepewa, tunategemea kwamba anaweza akakop kwenye mazingira ya Tanzania na akaweza akafanya mabadiliko makubwa ndani ya klabu ya Simba ambayo kwa hivi sasa inaonekana wazi kwamba wanayo hamu ya kutaka kurudi kwenye daraja walilokuwa wamelitengeneza kwa muda mrefu barani Afrika, na baadaye ikaonekana kwamba kama wameganda sehemu ile ile ambayo walikuwa wameitengeneza na wengine wakaja wakavuka zaidi. Yote kwa yote ni kwamba tusubiri msimu uanze, msimu wa mashindano, alafu tuone kama yaliyomo yamo upande wa Aubin Kramo, basi mambo yatakuwa sawa. Hapa hapa kupitia Umela Media, kila ripoti utakuwa unaipata. Shukran sana kwa kuendelea kutufuatilia.